Samahani, Gavana wa Siaya James Orengo sasa anasema wanaoshabikia Raila Odinga kuchukua wadhifa wa mwenyekiti wa Tume ya Afrika wakidhani atawacha siasa za humu nchini wanaota ndoto za mchana. Orengo anasisitiza Raila atabaki kinara wa upinzani na atajishughulisha kabisa na siasa za humu nchini hata akachaguliwa katika wadhifa huo. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina.
Wayuoru jogi kaka giyuorowa.
Uamuzi wa kinara wa upinzani Raila Odinga kutangaza kuwania nafasi ya mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika unazidi kuibua msisimuko wa aina yake, hususan katika mrengo wa serikali ambao umeshuhudia viongozi wake wakishabikia uamuzi huo. Hii leo gavana wa Siaya James Orengo anasema viongozi hao wanadhani iwapo Raila atapata nafasi hiyo hatahusika tena katika siasa za humu nchini. Hili anasema ni ndoto ya mchana.
Tumesema mchana na isikike ya kwamba kwenda kwa AU si kwa kusema kwamba wewe huwezi kuwa president. Bibi ya Zuma alikuwa chairperson, kaenda South Africa akasimama kama rais.
Huku tumbo joto likiingia chama cha ODM na muungano wa Azimio, Orengo amewataka wafuasi wa Odinga kutobabaika kwani Raila ataendelea kuliongoza kundi hilo.
Raila has not suspended his constitutional rights. Is the leader of Azimio. He is the leader of ODM.
Orengo aidha anasema uamuzi wa Odinga kuwania wadhifa huo ulitokana na siku nyingi za majadiliano na viongozi wakuu wa mataifa ya bara Afrika.
Raila cannot make decisions on the basis of small men in Kenya. When he makes a decision, it's a decision that he has shared with leaders from other countries in and outside Africa. And when Raila says he's going to AU, he has done consultations.
Orengo amesema haya katika mazishi ya kiongozi wa vijana eneo la Gem Kusini, Aggrey Okoth Ombe. Henry Tende Anyula, Look Up TV. Tuvuke.